Mimi niseme kitu kimoja bwana Mkojani, nashukuru sana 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 kwa msaada ulionipa. Imefikia kipindi nimemaliza kulipa kodi na mwenye nyumba amefurahi, tena ameenjoy kweli kweli, amesema oh, kumbe kijana ni mzuri sana. Unalipa kodi kwa muda mwafaka. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Sasa hapo cha kuongezea ni kwamba inatakiwa utafute biashara. Biashara alafu uje kuniambia mtaji wake ni bei gani, ili nikusaidie pesa ya biashara, kwa sababu wahenga wana maneno yao, wanasema usiombe samaki kaombe nduwano, ili kodi ikiisha uweze kujimudu kulipa kodi mwenyewe, sio unaombaomba.
Nashukuru pia kwa kunipa mawazo. Lakini wakati huo huo nao najaribu kufikiria biashara ambayo haijawahi kufanywa Tanzania. Kuna biashara moja nishawahi kufikiriaga sana sana kuwa fundi tochi. Yaani natengeneza tochi pale pale Kariakoo mtaa Grey hapa. Mtaa hapa kwa Joy, kwa Joe sijui eti Joy. Joe. Kwa hapa mimi nikimeza yangu kutengeneza tochi.
Sasa hiyo watu washafanya zamani. Usikie hapa biashara nzuri, tukusanye nywele, tunapita na viroba, tunaacha viroba katika kila nyumba, watu wakijinyoa zile nywele wasitupi, wanatugaia. Alafu mimi nafanya mambo ya email na nini na peleka maagizo China. Unajua hizi mawigi ni nywele zetu hizi hizi.
Wanachukua saluni huku Tanzania.
Wanachukua Afrika, alafu zinaenda kutiwa katika mashine, zinaungwa, alafu zinakuwa laini, zinakuwa mawigi. Kwa hiyo tunaweka labda nywele kilo shilingi 2000, kule sisi tunaenda kuuza 7,000. Au kama biashara hiyo itakuwa ngumu sana, tununue mapaka, tupite nyumba hadi nyumba, tunanunua paka kwa ajili ya kuwauza kwenye mahoteli makubwa makubwa, au kuna timu moja ikichezaga uwaga wanawatumia paka weusi. You never know, huwezi jua. Alidadi huyo.
Mheshimiwa.
Bwana.
Habari.
Salama.
Vipi kaka?
Salama tu.
Nashukuru kwanza nimekuona. Maana mguu pia leo ulikuwa kwako leo.
Mguu.
Huu wa kwangu.
Ehe.
Mbona mwembamba?
Sasa
Huo mwembamba alafu mfupi. Wewe unavaa kiatu namba ngapi?
acha utani wako bwana.
Mimi 43 plain.
Hii kubwa kabisa hii.
Sasa huo wako huo. Huo wako.
Sasa bwana kiongozi, nina shida ya shilingi 20,000.
Ya nini 20,000?
20,000, mtoto wangu anaumwa. Mke wangu naye tena hali yake sio nzuri. Sio tena masuala ya operation ile. Sasa niko na shida 20,000 ili niweze kusolve kwanza la kwanza, mengine yataendelea.
Bwana pole sana bwana.
Asante sana bwana.
Mimi bwana nina 20 hiyo hiyo, lakini kwa sababu wewe mwenzangu na matatizo, mie kula nishakula. Nitaenda kufanyia mambo mabaya bure. Nenda kafanye huduma za kijamii. Mungu akujalie uvuke salama bwana. Sawa?
Pia namshukuru Mungu ni mwema. Bwana kaka, asante bwana.
Sawa.
Shukran.
Mkojani, umemsaidia hadi yule? Hebu ngoja nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kizuri hakidumu. Umenielewa vizuri? Sasa unapojaribu kutoa misaada, kuna watu washatoa misaada wengi wakasema jamaa ana roho nzuri, jamaa ana roho nzuri. Mwisho wa siku awile mtu pankano wamefariki dunia. Kwa hiyo usije wewe ukafariki kwa misaada yako unayotoa hiyo na kuonea huruma.
Kweli toka tunasoma shule kuna watu walikuwa wanasema kizuri hakidumu. Hebu ngoja. Wewe bwana mkubwa. Samahani. Hebu nige hiyo 20,000 nikupe 50. Hebu lete hiyo kwanza. Ngai tu usiogope. Sasa dhumuni langu lilikuwa ni zuri. Lakini yule bwana pale ameongea kitu na ni kweli, toka tunakuwa tulikuwa tukiambiwa vizuri havidumu. Na watu wote waliofanya mambo mazuri mazuri wote wamekufa mapema. Bwana, mie ugali na utaka bwana. Haya mambo ya kumsaidia saidia kila mtu kuanzia leo naacha. Vizuri havidumu. Bwana wewe nenda zako bwana. Sisaidii watu tena. Oya, mwanangu. Sisaidii mtu yoyote kuanzia leo, vizuri havidumu, msije mkafa mapema mkaacha wanangu bure.
Sawa. Roho mbaya tu, mimi ninajali basi.